Mtoto wangu namhitaji, umtafute kokote alipo. Tena usiendelee kunijibu shiba miti wewe. Nitakufanya kitu. Utakufanya kitu kibaya wewe mama wewe. Kifanya kiswa chako kimekuwa kidogodogo tu kama tunguli. Sitaki ujinga. Mtoto wangu namtaka hapa. Umeelewa? Nenda kanitafute mwanangu mlete hapa. Kamlete mwanangu alipo. Haya, nenda kamlete mwanangu. Wewe. Tena hiyo kazi ya kumleta mwanangu hiyo bado kuna kazi nyingine leo itahama huku usiku. Utanitambua mimi nani wewe. Jambo.
Sijambo, shikamoo.
Marahaba. Nashukuru sana kukutana na wewe. Ujue nina changamoto katika nafsi yangu inanisumbua kwa muda mrefu. Naamini wewe inawezekana ukawa mmoja wa kunitatulia hili tatizo. Wewe ni kijana ambaye Mungu amekupa nguvu na unapita katika njia nyingi sana. Mimi na mtoto wangu amenipotea ni wiki sasa hii. Tena sina raha kabisa. Jukumu hili nilimwachia mama yake, lakini mama yake mpaka hivi sasa hakunipa jibu lililokuwa sahihi, na sielewi mwanangu yupo wapi. Nataka nijaribu kidogo kumfikiria, labda yupo kwa mwanamume au kuna mjanja fulani kanichukulia mtoto wangu, lakini nashindwa kupata usahihi, upo wapi katika haya. Kwa hiyo wewe kijana wangu, nimekukuta unaweza kanipa majibu yaliyokuwa sahihi.
Yaani nimekaa hapa dakika 10 nzima zimefika. Yaani hata kama mwizi ameshaingia na ameshaiba. Wewe uko ndani huko tunabadilisha nguo kweli? Nguo gani hizo? Eh?
Hamna mume wangu, mimi nilikuwa zangu naoga, kwa hiyo nikaenda kubadilisha nguo. Kwa hiyo nilivyosikia unaingia, mimi nikajua tu ni wewe. Kwa hiyo nilikuwa sina shaka, nikajua tu ni wewe unaingia.
Vipi nguo ushaniandalia?
Kwa kweli nguo sijaandaa, kwa sababu hiyo simu yenyewe ulionipigia simu ni ya ghafla sana. Kwa hiyo nilikuwa nakusubiria nikuulize hiyo safari gani ya ghafla tu afu unanipigia simu. Kwa hiyo nilikuwa nakusubiri unieleweshe.
Eh? Mimi nakuelewesha vizuri kabisa mke wangu. Nimekuambia ofisi imenituma nikasimamia ile miradi kule. Eh? Sasa mimi nitafanyaje? Na sisi shida yetu ni pesa. Au hutaki pesa? Eh? Hutaki pesa?
Hata kama mume wangu, mimi hiyo pesa naitaka sana, lakini mimi nachokusisitizia mbona ni ghafla sana? Nataka ni unieleweshe vizuri. Safari hiyo safari gani ya ghafla?
Sasa tutafanyaje? Inabidi tukubaliane tu na hayo. Eh? Haina budi. Kama ukishaambiwa kwamba kuna pesa, inabidi tufanye. Eh? Kunjua au wivu.
Lazima niwe na wivu mtu chake. Au wewe una wivu na mimi?
Ah, wivu lazima. Hilo unavyoagaga unavyoondokaga kule, unasemaga unaenda kukaa kwa mama yako. Mbona mimi nakuacha unakwenda?
Lakini napokuwaga naenda kwa mama, lakini sinaenda kweli kwa mama.
Shida ni kweli.
Sasa sawa mume wangu, haina shida. Mimi ninachotaka tu nikutakie safari njema. Kaa ukijua umeacha mke nyumbani na anakupenda sana.
Sasa mimi najua kama unanipenda. Maana sisi kukaa muda mrefu. Basi nenda chapu basi kaandae nguo. Eh?
Haya mume wangu.
Ah, kaandae.
Ah.
Eh. Ah.
Lakini pia nataka nifahamu huyo binti yako yupoje?
Jana binti yangu ni mrefu hivi, alafu ana mwili ni mwembamba mwembamba hivi na kadhalika, ng'avu ng'avu hivi.
Binti yako si ndio yule Atuju? Ama sio huyo? Mwembamba hivi, ana kama rangi rangi kidogo.
Umemjuaje wewe Atuju?
Hamna mzee bwana, sisi vijana tunakutana sehemu tofauti tofauti, tunatembea.
Mimi nataka nikupe kazi.
Ndio mzee.
Utaponitafutia mtoto wangu ukamtia mkononi, nafikiri nitakupa zawadi ya pesa.
Ha? Mzee, pesa?
Ya.
Mzee wangu, mimi sipoteze muda kwenye hili. Sawa? Kwa kuwa umeshanipa kazi, nitaandaa vijana wangu tutaifanya hii kazi. Sema sasa. Kwenye swala la pesa mzee, waga kunaga huruma.
Kijana, sitaki maneno mengi. Unajua kichwa changu hakipo sawa. Nawaza mambo mengi sana kuhusiana na binti yangu. Sina la hata chembe. Fanya kazi.
Shemeji yangu.
Naam.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana. Habari za nyumbani?
Nyumbani salama kabisa, kwema.
Ndio. Nimekuita
Naam.
kwa sababu kuna binti namuona hapa ndani.
Naam.
Huyu binti nilivyomuuliza dada yako akaniambia kwamba ni mwenyeji wako wewe bwana. Lakini sasa kwa kuthibitisha ndio maana nimekuita, unaona bwana, ili niweze kupata uhakika kwamba huyu binti ninayemuona humu ndani ni kweli ni mwenyeji wako bwana Chikoko?
Kusema kweli huyu binti ni mgeni wangu. Mgeni wangu niliomba apate hifadhi hapa kwa muda. Ila ni habari ndefu. Nikaona nije nimuhifadhi hapa kwa sababu kuna mambo yalikuwa yameendelea. Huyu binti katika pita pita zangu huko tulikutana huko katika mizunguko mizunguko. Si unajua tena shemeji?
Yeah.
Sasa ametoroka kwao. Sasa baada ya kutoroka kwao alikuwa anataka kuja moja kwa moja nyumbani kwangu. Sasa kama unavyojua mke wangu ni mtata. Kwa hiyo nikawa nimeongea na dada yangu hapa apate hifadhi kwa muda. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba shemeji yangu angalau akae hata kwa muda mfupi, hata muda wa mwezi mmoja, ili nikipata visenti niweze kumhifadhi sehemu.
Fanya kila unavyowezekana.
Sawa sawa.
Mtafutie sehemu huyu hapa atoke, kwa sababu duniani hapa hakuna siri. Unajua binadamu sio kuku.
Ni kweli.
Atayasikia tu mkeo. Akishayasikia mkeo kwamba huyu ninayemhifadhi hapa ni mwanamke wako wewe, basi ile heshima yote atakuwa alikuwa ananiheshimu mimi, basi itakuwa imepotea.
Na ndio maana nilikuwa naomba msaada wenu kwa sababu wazazi wake hawajui chochote. Na kama unafahamu hata mke wangu pia hafahamu chochote. Kwa hiyo nilikuwa nimefanya hivi kuja kumhifadhi huku, yani angalau nipate kamuda hapa niweze kujitafuta ili niweze kumhifadhi sehemu.
Sawa. Mimi hili nalipokea.
Basi sawa. Haya bwana.
Basi sawa. Haya basi.
Mdogo wangu.
Abe dada.
Nimekuita hapa.
Ndio.
Tushauriane jinsi ya kufanya kuhusu huyu binti. Naona mambo yanakoelekea tutakuja kugombana.
Ni kweli dada. Maana kaka kamleta binti hapa nyumbani. Alafu kumbuka ana mke.
Nisikilize sasa. Hebu nishauri. Unafanya fanyaje kumuondoa huyu binti hapa ndani? Alafu kuficha siri wifi yetu asijue kwamba kuna mtu tulimpokea hapa tukamficha.
Hapa tu cha kufanya, tumpigie kaka simu, tumwambie, tumueleweshe yani kuwa huyu binti anatakiwa muondoe hapa nyumbani. Kwa sababu wifi akija kujua itakuwa zogo.
Inabidi tumpigie simu maana siku hizi amekuwa busy kupita maelezo. Na tukifanya hivyo inabidi huyu binti asije akajisikia vibaya. Mwisho wa siku akatuona sisi hatumpendi.
Basi sawa, wewe utakapompigia atakavyokujibu utaniambia.
Sawa, nimekuelewa. Wewe nenda mkasaidizane na mwenzako.
Haya.
Hivi mama Kijuani, una raha gani wewe ya kuchagua mchele na kuniandalia mimi kunipikia msosi huo?
Hali ya kuwa unajua kabisa hapa nyumbani mtoto hayupo. Hivi unaweza kupata ujasiri wa aina yoyote na kupika chakula? Nataka uniambie, au upikaji wako wa chakula mtoto amesharudi yupo ndani?
Hajarudi. Alafu mimi naomba nikuulize kitu. Kwani wewe kila ukija unaanza kunifokia mimi, mtoto amerudi, mtoto amerudi. Kwani huyu mtoto si wa kwetu wote? Mimi si nimeshika mimba nikazaa mtoto miezi 9. Kwani ina maana mimi hainiumi, inakuuma wewe peke yako. Yaani wewe ilitakiwa wewe ukae chini vizuri na mimi ili tushauriane kuhusu hili jambo la mtoto. Tunafanyaje mtoto wewe aonekane? Lakini wewe ukija basi unanikoromea tu mimi, wewe umefanyaje, umefanyaje? Haya, mimi sijamuona mpaka dakika hii.
Lazima nikukoromee. Uso wako tu unaonekana wewe ndio sababu kuu ya mtoto wangu kutoroka hapa nyumbani. Naomba unielewe na nataka unielewe. Sitoweza kutulia na hatutoweza kuwa na mapenzi mazuri katika hii nyumba. Na unapotaka mapenzi yangu mimi yaendelee kwako na tugeane madavidavi, basi tambua kitu hichi cha kunitafutia mtoto wangu arudi hapa nyumbani. Wewe mwanamke wewe, hakuna kitu kinachoniuma katika nafsi yangu kama ninapoamka mtoto wangu simuoni nyumbani. Hili jambo linanikera katika nafsi yangu. Sasa basi, mimi naingia ndani, ila ninachokitaka mtoto wangu baada ya siku 2 hapa nyumbani aonekane, la sivyo mama tujua utanijua mimi nani.
Hatujuani mwanangu.
Hey, mama.
Yaani tangia asubuhi umezunguka we toka asubuhi nyumbani hapa hujarudi. Hivi wewe kwa akili yako umri huo uliokuwa nao, yaani mimi niamke asubuhi, nioshe vyombo, nipike chai, sijui nikanue mboga, sijui nifanye vitu vyote nifanye nini? Wewe uzunguke ukirudi unafikia kula. Unaona hivi vyombo vya tangia jana haujaviosha mpaka sasa hivi. Kwa hivyo unarudi unaanza kufunuliza funuliza. Hapa kuna mtumishi wako wa kukufanyia wewe kazi. Alafu sikiza nikwambie, wewe hapo ulipo ni msichana. Na kama msichana, huko unakozunguka zunguka kote huko utawakuta wavulana kila aina. Kila mtu atakupapalikia wewe. Oh, hatujuani, oh, hatujuani. Usifikiri wanakupenda. Hawakupendi. Hapo mimba pwi wanakataa. Mzigo utaniachia mimi hapa na baba yako.